Binti, kijana, inawezekana kuishi bila mahusiano, inawezekana kuishi bila boyfriend na bila girlfriend, inawezekana. Tujitumeni mabinti, tujitumeni vijana, tusikubali kudanganywa na mtu, usikubali kufanya kitu cha kipumbavu kitakacho kuharibia maisha yako. Unajua kabla ufikie kufanya jambo kubwa au kabla ufikie kuweka mwili wako au kufanya zinaa mpaka kwenye njia ya mtandao, ujikute mwenyewe unajipiga picha uchi wako au unajichukua video uchi wako mpaka unatuma, haijaanza hapo. Ilianzia mbali sana mpaka ukajikuta umefikia hatua hiyo. Na kufikia hatua hiyo huanza na hatua kidogo na huanza na hatua ya chini zaidi. Lakini kuliko ufikie huko kwote, ubadilike tu na uanze maisha mazuri. Na kama unajua umefikia huko, inawezekana kubadilisha na ukaweza kubadilisha mtazamo, kubadilisha taswira ya maisha yako na ukaweza kuanza maisha mengine mazuri zaidi. Inawezekana kuishi bila mahusiano, inawezekana kuishi bila mtu ambaye utakuwa ukimtegemea kama tegemezi. Maanake hata Biblia inasema usimtegemee mwanadamu, tegemea Mungu peke yake. Haja zetu azijue yeye peke yake. Mimi nimeweza na pia wewe inawezekana. Ni wewe tu ujitume na uamue kuishi maisha ambayo yatampendeza Mungu na wanadamu. Usiogope kufanya lililo jema, usiogope kufanya uamuzi ulio sahihi, usiogope kufanya kitu ambacho kitakuwa ni faida kwa maisha yako. Ogopa kutenda dhambi, ogopa kutenda uovu, ogopa kufanya kitu ambacho kitakusababishia mabaya zaidi, kitu ambacho kitakuletea madhara makubwa zaidi, kitu ambacho kitakufanya upitie maumivu makali ambayo utakuwa ukijutia maisha yako yote. Fanya jambo ambalo litakusaidia katika maisha yako. Usikubali kudanganywa na binti uliye naye, usikubali kudanganywa na kijana uliye naye akiwa amezingizia kwamba atakuoa au unasema utaolewa. Hapana, usikubali kufanya jambo la kipumbavu kwa kukimbilia au kwa sababu ya peer pressure ya watu. Unaweza ona rafiki yako amesha olewa na wewe kwa sababu ya peer pressure au ukadhani ya kwamba ukishaolewa ndio utaweza kufanya mambo yako yawe marahisi. Hapana. Mambo yako kwanza yatakuwa magumu zaidi kwa sababu umejiongezea mzigo juu ya mwingine. Unapoingia kwenye ndoa ni lazima uwe umejiandaa. Umejiandaa kiufahamu, kiakili, kimwili, kifedha, ndio uweze kuimudu ndoa. Binti, kama unajua haujaolewa, usikubali kukimbilia ndoa. Ya, jenga maisha yako. Na hata kama utaingia kwenye ndoa, lakini uingie ukiwa na akili timamu, ukiwa unajua unaenda kufanya nini. Usiende kwa ndoa kwa sababu ya kumtegemea mwanaume ama kusema wacha niolewe ili at least huyo mwanaume aweze kunisaidia. Hawezi akakusaidia. Atakusaidia tu wakati wa mwanzo mwanzo, lakini mwishoni utakiona cha mtema kuni. Kwa hivyo tujifunze na wale ambao wameshaingia kwenye ndoa tayari na wakaweza kushindwa kwenye ndoa wakaweza kutoka. Tujifunze kwa wao, sio bora kuliko sisi, hapana. Wao si kwamba wenyewe walitenda dhambi kuliko sisi, hapana. Ni mikakati. Amua mwenyewe, fanya uamuzi ulio sahihi, usikimbilie. Tutunze miili yetu. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na Mungu anaitumia miili yetu ili kuweza kuihubiri na kufanya kazi yake. Tusiiharibu na tusiichafue. Tunapoiharibu, tunapoichafua, ndipo tunapojisababishia maumivu makali na tunapojisababishia mabaya yanatupata. Inawezekana kuishi bila mahusiano, inawezekana kuishi bila kujichua, inawezekana kuishi bila kujizini, inawezekana. Wewe binti, angalia sana mwenendo ulio nao. Usikubali kufanya lililo ovu. Mimi nilifanya mabaya, sitamani na wewe ufanye yaliyo mabaya zaidi. Natamani na wewe ufanye mema, usifanye uovu niliofanya.
Na kama ulifanya mabaya, na kama ulifanya uzinzi, kama ulifanya ulijizini kama mimi, ulifanya machafu kama mimi niliyofanya, inawezekana kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Huenda ikawa uliingia kwenye ndoa na ndoa yenyewe haikuweza kuendelea, ikavunjika wakati haujatarajia. Inawezekana kutengeneza maisha yako na yakawa bora zaidi. Na ikawa uko na mtoto na umezaa nje ya ndoa, inawezekana kutengeneza maisha yako na Kristo na kuweza kurudi kwake na kufanya lililo. Usiseme eti nitafanya zaidi kwa sababu nimeshaharibu, nimeshapata mtoto nje ya ndoa, kwa hivyo haina maana, ni wacha tu niendelee kufanya, niendelee kukula pesa za wanaume ndio niweze kulipiza. Haitakusaidia bali itafanya kuharibu hatima ya maisha yako. Unaweza kubadilisha na ukaweza kubadilisha hatima yako ikawa njema zaidi, hata kama ulishaharibu, hata kama ulishapata mtoto, hata kama ulishaingia kwenye ndoa na ndoa haikuweza kufanikiwa, unaweza kubadilisha maisha hayo na yakaweza kuwa maisha bora zaidi kuliko yale ambayo umepitia. Kwa hivyo inawezekana, inawezekana. Usijikatie tamaa, usivunjike moyo, usiseme ya kwamba haiwezekani. Hapana, inawezekana. Ni wewe tu ufanye uamuzi ulio sahihi, ufanye uamuzi ulio bora katika maisha yako, ili Mungu aweze kufanya wepesi juu ya maisha yako, na wewe utakuwa ushuhuda kwa wengine. Inawezekana, inawezekana kuanza maisha mengine mapya. Usiseme nitafanya ile nilipize kisasi. Hautalipiza kisasi, bora utafanya kujiharibu na kuharibu maisha na hatima yako. Maana utajikuta unazidi kudidimia, utajikuta unazidi kuwa na majuto mengi zaidi kuliko yale. Kwa hivyo ni heri ukabadilisha, ukaanza maisha mengine mapya ya ndani ya Kristo. Fanya ibada, maombi, kutubu, na Mungu ataweza kutusamehe na tutaweza kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Mungu wa mbinguni akubariki sana wewe utakayeanza kujiandaa kubadilisha maisha yako, kubadilisha hatima yako na ikaweza kuwa ya baraka zaidi. Utashangaa maisha yako yanakuwa maisha mema kwa ajili tu umekubali kuwafanya maamuzi yaliyo sahihi. Maamuzi yaliyo sahihi ni bora zaidi. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Shalom.